Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, ni kualike na nikukaribishe katika wasaa huu wa kikao cha familia, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia majira ya saa 2 na dakika 15 siku mpaka saa 3 kamili usiku. Si cha kukosa basi. Sipo peke yangu katika kipindi hichi, nipo na Alhabib Ustaz Habibu. Nikukumbushe tu kwamba kikao kilichopita tulizungumzia masuala ya talaka kama kawaida, na tulizungumzia mtu anayeacha, manake yule anayemiliki ile talaka kwa ajili ya kumpa mwingine. Na leo Sheikh Habibu, kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah sijamii.
Kwema?
Kwema alhamdulillah.
Zatoka wiki iliyopita.
Tunashukuru wallahi alhamdulillah.
Karibu sana bwana.
Asante sana, shukran sana. Tumekaribia.
Umekuja na jipya kabla ya kipindi? Naona kuona kama kuna ujumbe hivi umepewa.
Ujumbe nampa hongera.
Kwamba hongera.
Nampa hongera. Nampa hongera mashallah.
Habibu bwana.
Asante sana.
Asante sana bwana.
Inshallah, shukran.
Sheikh Habibu anasema anampa hongera, basi hongera zake zifike popote pale ambapo yupo, na mimi nikwambie nampa hongera pia.
Asante sana.
Mtazamaji wa Riyadh TV, leo tutazungumzia mtu anayeachwa. Sasa katika kipindi kilichopita tulimzungumzia anayemiliki talaka, anayetoa talaka, na leo tutamzungumzia yule ambaye sasa anaenda kupewa hiyo talaka. Tutamzungumzia kiundani zaidi. Naam, Sheikh Habibu, tupe kidogo vitu ambavyo vitakuwa vinamhusu huyu anayeachwa.
Naam.
Bila shaka atakuwa ni mwanamke,
Ndiyo, sasa bila shaka ni mwanamke. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, katika nguzo za talaka kama tulivyosema, talaka ina nguzo kuu tatu. Ukifupisha nguzo kuu tatu. Ya mwanzo almutalliq, ambaye tulizungumzia katika darasa zilizopita na sharti zake. Na leo bimashiati llahi taala tunaingia kama ulivyosema katika nguzo ya pili ya almutallaqa, yule ambaye anaachwa. Sasa huyu anayeachwa ana sharti zake. Sasa wanazuoni wanatuambia almutallaqa, mwanamke aliyeachwa ni yule ambaye ameachwa akabakia katika ndoa hukman, manake alikuwa ni mke halali wa yule mwanamume hakikatan au hukman, hakika au hukman. Yani ili itoke talaka au ili ikae talaka, huyu anayepewa talaka awe yupo katika ndoa hakikatan au hukman, au yupo katika ndoa kwa hakika au kwa hukmu. Yani hukmu ni mke, lakini kwa hakika sio mke. Sasa tukisema hakikatan, ndiyo tunaona kwamba yule mwanamke ambaye yupo katika ndoa na kila mtu anajua kwamba huyu ni mkewe, yani mume ametoa kila kitu, mambo yanayowajibikia na akaoa. Kwa hiyo na sisi tunajua kwamba wale ni wanandoa. Kwa hiyo kama tushajua ni wanandoa, yule mume akisema anampa talaka, hapa tunasema talaka itakaa, kwa sababu alompa talaka ni mkewe hakikatan. Lakini mwanamke wa pili ambaye anaweza kupewa talaka ni yule mwanamke ambaye yupo katika ndoa, lakini hukman, kwa hukmu tunamhesabu ni mke, lakini kwa hakika sio mke.
sio mke.
Ni yupi huyo? Mwanamke huyu ndio yule ambaye amepewa talaka, lakini talaka hii iwe ni talaka rejea, isije ikawa sio talaka rejea. Sharti lazima hii talaka iwe ni talaka rejea. Ikiwa ni talaka rejea, basi mwanamke huyu kwa kauli ya wanazuoni wengi, maana yake inakaa talaka. Nakupa mfano wa talaka rejea. Mume amempa talaka mkewe talaka moja. Baada ya kumpa talaka huyu mwanamke tunajua anaenda kukaa eda. Sasa wakati yupo katika eda, tunasema huyu mwanamke atakuwa ni mke wa yule mwanamume, lakini hukman, kwa hukmu ni mke, lakini kwa hakika sio mke, kwa sababu amefanya nini?
Ashampa talaka,
Ameshampa talaka. Kwa hiyo mazali yeye ni mke hukman, tunasema lau mathalan mume akasema anampa talaka pale, talaka nyingine kabla ya kumrudia, akamwambia nimekuacha talaka ya pili, yupo ndani ya eda, wanazuoni wanasema hii talaka ya pili inakaa.
yupo ndani ya eda huyo mwanamke,
Kwa hiyo maanake talaka itafuata talaka mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe tunakwambia huyu ni nani? Ni mkeo kwa hukumu.
Kwa hiyo mazali umetamka talaka na talaka itakaa pale pale. Lakini linaweza likaja swala hapa, kama itakaa talaka, manake huyu ametamka talaka tukasema inakaa, je, ile eda yake itakuwaje? Sababu inawezekana ameshakaa eda, sasa leo anakuja kutamkiwa talaka tena. Tunaambiwa kwamba eda itaanza upya, manake ile talaka ya pili inaanza upya.
Talaka ya pili ndio eda inaanza pale. Kwa hiyo kwa mfano kama alimwacha talaka ya kwanza akawa tayari keshafika pengine siku 10 au 15, alafu ikatokezea akaja akampa talaka nyingine ya pili.
Aha, ndio
Kwa hiyo eda sasa inaanza tena pale upya, inaanza moja.
inaanza tena, inaanza upya. Na ndio maana hata tunapata kuona mwanamke ambaye yupo katika eda, manake ameachwa talaka rejea, yupo katika eda, halafu mumewe akafariki, manake huyu mwanamke eda yake inabadilika, inaondoka ile ya kuachwa na sasa hivi ya kufiwa.
Inabadilika. Inakuja ya ufiwa.
Kwa hiyo tunamwambia utaanza upya, eda yako itakuwa ni miezi 4 na siku 10.
Siku 10.
Kwa hiyo tunaona kwamba mwanamke huyu kwake yeye itakaa talaka kwa sababu yupo katika ndoa hukman, na sharti hii talaka aliyoachwa iwe ni talaka rejea. Ikiwa sio talaka rejea, wanazuoni wamekubaliana kwamba talaka haitokaa ikiwa sio talaka rejea, isipokuwa madhhabu ya Hanafia wao wanasema katika bainun bainunatu sughra inaweza ikakaa, lakini qaulul jamhur kwamba talaka yote iliyokuwa bain maana yake haiwezi kakaa talaka nyingine.
Sio talaka rejea.
Mathalan, mmoja wetu ameshampa mkewe talaka tatu. Baada ya kumpa talaka tatu anaenda kumwambia tena mathalan, nimekuacha.
Nimekuacha.
Sasa hii unoniacha ni talaka gani?
Talaka gani?
Haipo, talaka ni tatu, kwa hiyo haiwezekani.
Sababu talaka ni tatu.
Au bain bainunatu sughra, mwanamke ambaye ameachwa kabla ya kukutana na mumewe, ameolewa hajakutana na mumewe kimwili, akamwacha. Baada ya kumwacha hapa tunasema kwamba haiwezekani akaja kutoa talaka nyingine, kwa sababu huyu mwanamke baada ya wewe kumwacha tunasema hakai eda. Kwa hiyo kama hakai eda, huyu sio mkeo tena. Sasa vipi leo unampa talaka nyingine? Kwa tunasema hii talaka ya pili hata ukiacha haitosihi.
Haitosii.
Na ndiyo maana wanazuoni wakasema kwamba lau mathalan mmoja wetu ameoa kabla ya kukutana na mkewe, halafu akamwambia mathalan anti taliqun, anti taliqun, anti taliq, mara tatu amezungumza nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Wanazuoni wanasema hapa itakaa ile ya mwanzo na hizi mbili hazikai. Kwa nini? Kwa sababu unapomwacha hii talaka moja tu tunajua hii ni bainu, huwezi ukamrudia tena huyu kwa sababu hakai eda. Sasa hizi mbili nyingine za nini? Hazina umuhimu tena, kwa sababu huyu ndo hufai tena kumrudia, umoe upya.
Mrudie, inabidi muoe upya.
Sasa ya nini we kuzitamka hizi tatu? Kwa hiyo wakasema kwamba hizi hazina ulazima, lakini madhhebu ya Malikia na Hanabila wao wanaona kwamba hata ukizitamka zile tatu kwamba zitakaa vile vile tatu, isipokuwa kuna baadhi ya watu watakuja kusema kwamba labda yeye alikuwa anatilia taakid, yani kwamba anakazia kwamba nimekuacha, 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 hajakusudia tatu, amekusudia mkazo.
Tatu. Anakazia tatu, lakini anaonesha msisitizo.
Kwa hiyo mtu akisema kama ametilia mkazo anapigiwa yamini, akishakubali basi jambo linakuwa hamna tatizo lolote. Almuhim, ambaye anaachwa talaka ambayo ni bain, ikiwa ni bain bainuna sughra au kubra, hawa tunasema haifuati talaka nyingine. Kwa hiyo talaka atapewa mwanamke alikuwa katika ndoa hakikatan au hukman, na hukman maana yake alikuwepo katika talaka rejea, basi huyo ndo mwanamke ambaye anatakiwa apewe talaka.
Ape talaka.
Kwa mantiki hiyo tuliyosema, maanake kuna watu ambao hawastahiki kupewa talaka. Kwa hii maana tuliyosema, kuna watu ambao hawastahiki kupewa talaka.
Ndio. Hawastahili kupewa talaka.
Ni watu gani? Wa mwanzo, almar'atul ajnabiyya, mwanamke ambaye hajaolewa. Yani mathalan wewe kuna mwanamke hujamuoa, vipi utampa talaka?
Huwezi, kwa sababu hayupo katika ndoa.
Huwezi, sina mamlaka naye ya kindoa.
Kwa hiyo huyu almar'atul ajnabiyya haiwezekani akapewa talaka. Sasa mathalan mwanamume anamwambia yule mwanamke nimekuacha. Haya ni maneno tu, ni lahu, ni mchezo. Lakini mathalan inawezekana sasa huyu mwanamume yupo na mwanamke, halafu huyu mwanamume sasa anamwambia yule mwanamke mathalan, nitakapokuoa basi wewe tambua nitakuwa nimekuacha. Umeelewa hapo? In zawajtuki, ikiwa mimi nitakuoa wewe, fa anti taliqun, basi wewe itakuwa nimeshakuacha.
Nimekuacha
Kwa hiyo haya maneno ameyasema kabla ya ndoa,
kabla ya ndoa, maanake kamwacha kabla hajamuoa.
kabla hajamuoa. Sasa maneno haya ambayo kayaegemesha, manake ni muallak, ameegemesha kwamba nikikuoa ndo nitakuwa nimekuacha.
Kuacha.
Wanazuoni wametofautiana. Maneno ya mwanzo aliyomwambia nimekuacha, wanazuoni hajatofautiana, wote wamekubaliana kwamba hamna talaka, kwa sababu huyu si mkeo.
Hamna talaka.
Lakini haya maneno ya pili, nitakapokuoa basi itakuwa nishakuacha, maneno haya wanazuoni wametofautiana.
Nishakuacha.
Wapo waliona kwa maneno haya hapa itakuwa imekaa talaka. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliegemesha, wewe ndiyo mume, uliegemesha kwamba ukimuoa itakuwa ushamwacha.
Ushamwacha.
Kwa hiyo imetimia ile ulioegemeshea, jambo limefanya nini? Limefika, limetokea. Kwa hiyo kama limetokezea, maana yake tunasema kwamba talaka imeshakaa. Lakini kaulu rajih, wanazuoni wengi wanasema kwamba haitokaa talaka, kwa sababu wewe umeegemeza yale maneno kabla ya kuingia katika ndoa.
Kwa nini?
Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema la talaka illa ba'da nikahi, hamna talaka isipokuwa baada ya nini? Ya ndoa.
Ya ndoa.
Sasa wewe haya maneno ulioegemeza ya talaka umeyatoa kabla ya ndoa. Sasa wewe humiliki nini? Humiliki ndoa.
Umiliki ndoa
Sasa kama humiliki ndoa, vipi uegemeshe maneno? Kwa hiyo wakasema la talaka illa ba'da nikahin, hakuna talaka isipokuwa baada ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo hata ukitaka kuegemeza uegemeze baada ya ndoa.
baada ya ndoa,
Kwa hiyo wakasema kwamba hapa hapana talaka.
hapana talaka. Kwa hiyo pia hafai kuachwa.
Kwa hiyo huyu huwezi ukamwacha, manake inakuwa ni lau, ni mchezo. Kwa hiyo huyo ni mtu wa mwanzo.
Wapi?
Mtu wa pili ambaye tukiangalia ile maana ambaye huwezi ukampa talaka kama tulivyosema, almutallaqatu almar'atu almutallaqatu qabla ad-dukhuli, mwanamke aliyepewa talaka kabla ya kuingiliwa na mumewe.
Kabla
Mwanamke huyu haiwezekani moja kwa moja akapewa yani talaka nyingine.
talaka ya pili,
Manake wewe ushamwacha, hii ndio imekaa. Baada ya kukaa haiwezekani ikaja nyingine.
talaka nyingine
Lakini mwanamke alikuwa kashakutana na mumewe, akiachwa talaka moja, yupo katika eda, inakaa nyingine. Kwa hiyo yule itakaa, lakini huyu tunasema kwamba haitokaa moja kwa moja.
haitokaa
Mtu wa tatu, almar'atu almutallaqatu, yule mwanamke aliyeachwa bainun, talaka iliyokuwa ni bain, talaka tatu. Mwanamke ameshaachwa talaka tatu, haiwezekani wewe ukaenda kumpa talaka nyingine, talaka tatu zimekwisha.
nyingine. Na hapo ni talaka tatu zipi? Kwa sababu kuna wanaosema tatu ni tatu, tatu ni moja.
Ndio wanazuoni katika suala hili la tatu ni tatu, tatu ni moja wametofautiana. Na tofauti inakuja wapi? Unajua sisi tunosoma tunaambiwa kwamba mambo yote tunafuata katika Qur'ani au katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika sunna za Mtume
Sasa wakiangalia katika Qur'ani hamna aya inayoeleza kwamba mtu akimwacha mkewe talaka tatu ni tatu wala tatu ni moja, hamna.
ni tatu
Lakini katika hadithi za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam vile vile hakuna inayoeleza tatu ni tatu au tatu ni moja.
ni moja.
Sasa sababu kubwa kutofautiana yao, wanasema kwamba enzi za mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakar Siddiq pamoja na Umar ibn Khattab, miaka miwili ya mwanzo kulikuwa hakuna talaka tatu. Yani ukisoma enzi za mtume, za Abu Bakar na Kipindi cha miaka miwili ya mwanzo ya Sayyidina Umar kulikuwa hakuna talaka tatu.
Sayyidina Umar. Talaka tatu.
Kwa mantiki hiyo wakasema haiwezekani mume amwache mkewe talaka tatu moja kwa moja. Laiti zingekuwepo basi kipindi cha Mtume ingetolewa fatwa, kipindi cha Abubakar ingetolewa fatwa, lakini kwa kuwa hakujatolewa fatwa, si fatwa hamna. Kwa hiyo tunasema kwamba talaka tatu haiwezekani zikawa tatu, talaka tatu itakuwa ni moja.
Tatu. Moja.
Kwa hiyo hii ndio dalili waliochukua wao. Lakini na hawa waliosema talaka tatu ni tatu, wao wanasema kwamba baada ya miaka miwili ya Khalifa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu aliona kwamba talaka watu wanafanya kama ni mchezo.
Mchezo.
Kwa hiyo mtu anaweza kumwambia mkewe nimekuacha talaka 100, talaka ngapi? Kwa kuwa ni mchezo, Sayyidina Umar radhiallahu anhu akasema kwamba sasa hivi atakayeacha talaka tatu tutahesabu ni tatu.
Tatu.
Maanake kwa kuondoa ile mizozo iliyokuwepo mingi sasa hivi mwanamke haheshimiwi tena, mchezo.
Mchezo.
Kwa hiyo kuanzia muda ule watu wakawa wanahesabu tatu ni tatu, na kauli hiyo ndiyo kauli ya Imamu Shafi'i, vile vile amekubali kauli hiyo. Na kaulul jamhur, wanazuoni wanakubaliana kwamba tatu ni tatu. Kwa hiyo mtu atakayemwacha mkewe talaka tatu tutasema hizo ni tatu.
Ni tatu.
Lakini inawezekana mtu akakutana na shekhe akaja kumwambia talaka tatu ni talaka moja. Kwa kuwa yule shekhe amefuata kauli, hatuwezi sisi tukasema kwamba sivyo, tukapingana naye, sababu ndio ameshatoa hukumu.
Tukapingana naye.
Lakini daima tunasisitiza kwamba yanapokuwa mambo kama haya ya khilafu, sisi tunafuata kauli ya viongozi wetu. Kama nchi yetu wao wanasema kwamba talaka tatu ni tatu. Kwa hiyo sisi tukiulizwa talaka tatu tutasema ni tatu. Kwa hiyo swala hili lina khilafu.
Inshallah.
Naam.
Na katika pale umezungumzia swala la mtu ambaye anapewa talaka moja, ambaye kaolewa hajakutana na mumewe kindoa, anapewa talaka moja halafu hakuna talaka inayofuata baada ya hapo.
Ndio. Ndio.
Manake huyu sasa ikitokezea mumewe kafariki, ana kaida gani yeye?
Ndio. Ndio. Amefariki kabla ya kuachwa
Kabla yani kabla baada ya kuachwa, yani kawa talaka moja halafu mumewe kafariki,
au baada ya kuachwa? Baada ya kufariki. Mwana hajakutana na mume.
yule ambaye hajakutana na mumewe.
Ndio. Mwanamke ambaye hajakutana na mumewe halafu akapewa talaka, la iddata laha, hakai eda. Kwa kuwa hakai eda, mwanamke huyu huyu tunasema anapokuja kufariki mumewe, huyu ndio hana eda tena, wala miratha laha, na vile vile wala arithi, kwa sababu alaqati zawjia, yale mafungamano yao ya kindoa, kad intahat, yameshamalizika. Kwa hiyo yule sio mumewe, yani hamuhusu tena, hamuhusu chochote. Kwa hiyo hamna kitu chengine. Kwa hiyo tunamwambia we mwanamke ulioachwa, kabla ya kukutana na mumeo, tutakwambia we hukai eda. Kwa hiyo umeachwa, hukai eda, pale pale una uwezo wa kuolewa. Kwa hiyo ameachwa sasa hivi, baada ya robo saa anaweza akaolewa na mtu mwingine. Lakini na mume akifa pale pale hamrisi, asije akasema kwamba huyu ni mume wangu, hapana mirathi tena, kwa sababu yeye hakai eda. Kwa hiyo tunasema yule inakuwa yale mafungamano yake ya ndoa yameshaondoka moja kwa moja.
Imeshaondoka.
Kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho kinafungamana nacho.
Naam.
Kwa hiyo mwanamke wa tatu kama tulivyosema ni mwanamke aliyeachwa talaka tatu, huyu hawezi akapewa talaka tena. Mwanamke wa nne ni yule mwanamke ambaye ndoa yake imefasikhishwa. Baada ya kufasikhishwa hamna talaka itakayokaa kwake yeye. Ndoa yake imefasikhishwa, imetenganishwa, hamna talaka itakayokaa baina kwake yeye tena.
Imefasihishwa.
Mathalan, mwanamke ameozeshwa hali ya kuwa yeye bado ni mdogo, halafu alipokuja kubaleghe, laha haqu ikhtiyar, ana haki ya kuchagua, ya kukubali kwamba huyu aliozeshwa anamfaa au hamfai. Inawezekana yeye akachagua akasema mie hanifai. Kwa hiyo ndoa inafaa nini hapa? Inatenganishwa.
Inatenganishwa.
Baada ya kutenganishwa, haiwezekani kwamba mume aje kusema kwamba nimekuacha, haiwezekani, ndio imemalizika. Au ndoa kuna mzozo ndani yake, bisababi aluyubi, kwa sababu ya aibu. Mathalan, mume ana aibu na aibu hii labda itakuwa ni milele aibu hii.
Kesi ikafika kwa kadhi, kadhi akaitenganisha hii ndoa. Baada ya kuitenganisha, asije akatokea mume akaja kusema kwamba nimemwacha mke wangu, haiwezekani. Talaka haitokaa kwa sababu pale ndoa imeshafanya, nimefasikhishwa. Kwa hiyo baada alfaskhi hakuna tena talaka ambayo itakaa.
Talaka. Na hii kwenye ndoa ambayo inafasihishwa, mwanaume kama yule ambao umemtolea mfano wewe kwamba pengine kulikuwa kuna changamoto fulani katika ndoa yao, wakafika mpaka kwa kadhi au kwa mufti, ndoa ikafasihishwa.
Ndio,
Hukumu yake katika kurejea ikoje? Ni ndoa lakini imefasihishwa, haikutoka talaka, ilifasihishwa.
ndio,
Hukumu ya kutaka kumrejea au kutaka kumuoa tena, anamtaka tena.
yaani mume tujalie anamtaka tena. Ndoa inapofasikhishwa na kadhi, ili mume amrejee au amuoe tena, inategemea na kile kilichotenganishwa, sababu gani iliyopelekea ile ndoa kutenganishwa.
Kutenganishwa.
Zipo sababu ambazo zitampelekea mume akimtaka yule mwanamke akamuoa tena, lakini vile vile zipo sababu ambazo zitapelekea yule mume akimtaka yule mwanamke
Hawezi tena kumuoa.
hawezi tena kumuoa. Mathalan, ambazo hawezi kumuoa, inawezekana wale walioana walinyonya ziwa moja wakawa hawajuani.
Ndio.
Kwa hiyo leo wamejuana, baada ya kujuana moja kwa moja kadhi akaitenganisha ndoa. Kwa hiyo huyu mume hata akimtaka yule mwanamke hawezi akamuoa tena, kwa sababu huyu ameshaharamishiwa yeye kumuoa mpaka patasimama kiyama. Kwa hiyo tutasema wewe huwezi ukamuoa tena. Lakini vile vile yupo ambaye amefasihishwa naye lakini akawa ana uwezo wa kumuoa.
Wa kumuoa.
Mathalan, huyu mwanamke baada ya kubaleghe alisema mimi simtaki huyu mume, basi ikafasihishwa ndoa. Baada ya kufasihishwa imepita miaka 5, mwanamke akaja kukubaliana na mwanamume waoane. Sasa huyu mazali washakubaliana, sasa hivi anamtaka, basi atamuoa tena. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba atafaa yeye kumuoa kwa kila kitu kipya, atafaa yeye kumuoa.
Kumuoa.
Lakini vile vile inawezekana mwanamme alitenganishwa na yule mkewe kwa sababu mathalan alikuwa na aibu, kuna jambo ambalo labda hawezi kufanya jimaa, tendo la ndoa hawezi kulifanya. Kwa hiyo mwanamke ameshastahimili miaka mingi, mwisho akaona bora mimi nitoke katika hii ndoa, akatoka, imefasihishwa ndoa. Baada ya kufasihishwa akakaa labda miaka 10, huyu mwanamume akaja kupoa, akamtaka yule mwanamke. Kwa kuwa anamtaka yule mwanamke, basi ana uwezo wa kumuoa tena, sio kumrudia, bali anaweza akamuoa tena.
Wa kumuoa tena.
Kwa hiyo tunasema iliyofasihishwa ana uwezo wa kumuoa tena endapo itakuwa hakuna kile kizuizi cha kumzuia milele moja kwa moja.
Akamuoa upya. Naam.
Tumeelewa hapo eh?
Bila shaka.
Haya, kwa hiyo hawa wanawake ambao tumewataja ni wanawake ambao hawafai kupewa talaka, lakini waliobakia kama tulivyosema, aliokuwa katika ndoa hakikatan au hukman, yule ndiyo atakuwa anafaa kupewa talaka.
Talaka. Kupewa talaka.
Na tulipomzungumzia yule mwanamke ambaye hajakutana na mumewe akapewa talaka moja, tukasema ile talaka moja haifai tena yeye kurudiwa,
Kurudiwa.
na tukasema akimwambia nimekuacha mara tatu, kuna khilafu ile tulioisema, lakini wanazuoni wengi wanasema itabakia ile ile moja.
Moja.
Wanazuoni wakaulizwa, je, itakuwaje sasa mume baada ya kuoa tu akamwambia kwamba nimekuacha talaka tatu, yani amemtajia moja kwa moja mwanamke ambaye hajakutana naye kimwili, akamwambia nimekuacha talaka tatu moja kwa moja, wakati tushajua kwamba huyu haiwezi kaka tatu na kaa moja, kwa sababu kishakaa moja hawezi akamrudia.
Talaka tatu. Moja.
Sasa leo amemwambia moja kwa moja nimekuacha talaka tatu.
Tatu.
Sasa wanazuoni wanasema ukisema umemuacha talaka tatu moja kwa moja, wale wanaokubali talaka tatu wanasema hii talaka itakuwa imesihi tatu, kwa sababu ndio umetamka kauli yako.
Umetamka.
Lakini wengine wanasema huyu haiwezekani zikakaa kwake tatu, kwa sababu huyu ukimwacha moja huwezi ukamrudia.
Tatu.
Kwa hiyo wanasema wewe hata ukitaja tatu tutahesabu ni moja. Almuhimu, tukiacha khilafu, mwanamke ambaye hajakutana na mumewe akiachwa talaka tutahesabu ni bainun bainunatun sughra, hawezi kurudiwa mpaka wakaoane upya.
Upya. Naam.
Lakini tummalizie huyu mwanamke ambaye anaachwa. Mwanamke anayeachwa, yule mume anapoacha ni lazima atubainishie ni yupi ambaye anamwacha. Kwa hiyo hapa ima itatumika ishara au alwasfu, yani unamuashiria au unatoa sifa au unalitaja jina lake. Yani unaashiria kwamba mimi namuacha mtu fulani, yani unamuashiria sa mathalan unamuona yule pale unamwambia anti talikun, wewe nimekuacha. Manake umemwashiria sa kwamba wewe ndiye.
Nimekuacha.
Kwa hiyo inawezekana mume ana wake watatu na wote wako pale, lakini kamwashiria sa wewe hapo anti talikun, wewe ndiye nilokuacha. Kwa hiyo hapa ishara. Kwa hiyo wewe ulioashiriwa talaka yako itakaa, kwa sababu wewe ndio ulioashiriwa.
Nataka
Au ilwasfu, au mtu anataja sifa.
sifa za wewe mwanamke.
Ehe. Kwa hiyo mathalan tujalie ana wake watatu, kwa hiyo yeye atataja mathalan mtu fulani ambaye sifa yake yuko hivi ndiye nimemwacha. Kwa hiyo ametaja jina, akataja na ule wasfu wake alivyo, kwa sababu inawezekana watu wanafanana.
Mmefanana
Inawezekana kaoa ndo, yani kaoa wenye majina sawa, Nasra, wote wana majina wenye maumbo sawa.
majina sawa au wenye maumbo sawa.
Kwa hiyo manake ataje ule wasfu ambao yeye anaona kwamba mkitaja kwa wasfu huu basi mtafahamika.
Utafahamika.
Lakini vile vile kuna wakati inawezekana mtu anakosea. Mathalan, nakupa mfano, tujalie kuna mwanamke hapa, yeye kwa kuwa ana wake watatu au wanne, yupo mkewe mmoja, wake wengine hawapo.
Hawapo.
Sasa huyu mke mmoja tujalie anaitwa Mariam, tujalie anaitwa Mariam, ndio jina lake alokuwepo. Aliyekuwa hayupo tujalie anaitwa Fatma, tuchukulie Fatma. Sasa yeye anataka kumwacha nani? Huyu Mariam, lakini akamwambia anti Fatima.
Mariam,
Huyu asili ni Mariam, lakini anamwita nani? Kamwita Fatma, na kama kakosea, wewe Fatima nimeshakuacha, wewe Fatima nimeshakuacha.
Fatuma,
Asili huyu sio Fatma, asili huyu ni nani? Ni Mariam.
Mariam,
Lakini wewe umemwashiria, lakini wasfu umetaja mtu mwingine.
mtaja mtu mwingine.
Sasa je, hapa inakuwaje? Ukisoma katika baadhi ya vitabu hususan katika madhhabu ya Hanafia, anakwambia alwasfu ala alhadiri laghwun, katika kaida zao kuweka wasfu kwa mtu alokuwepo ni kama mchezo. Yani mtu alokuwepo halafu kuweka ule wasfu wake ni kama mchezo, kwa sababu kama huyu wewe unaona kwamba huyu ni Mariam, kwa hiyo wewe huna haja hata ya kumtaja jina. Wewe ulikuwa unaweza kumwambia nimeshakuacha, hata kama kwa na unamwashiria.
Kwa sababu yupo na unamwashiria yeye.
Kwa hiyo wewe kumsifia huyu ambaye yupo hapa ni kama mchezo, lakini kumsifia alikuwepo mbali, hilo ni jambo ambalo linaingia akilini. Kwa hiyo wakasema kwamba wewe hapa utakuwa umemwacha huyu aliye kuwepo, kwa sababu ndiye unayemuona, ndiye uliokuwa unaashiria.
Aliyekuwepo
Kwa hiyo hii kusema kulitaja jina jingine itakuwa umekosea tu, na kama tunavyojua katika sheria tunaambiwa innamal a'malu binniyat, jambo lolote linatokana kwa nia.
umekosea tu. Ni nani
Sasa hapa we nia sa ushatia kwamba huyu ndiye utakayemwacha, hujakusudia kwamba yule Fatma ndiye utakayemwacha.
ndio utakayemuacha, utakayemuacha. Naam,
Kwa hiyo huyu tunasema ndiyo itakuwa talaka yake imekaa, na wala sio yule alokuwa hayupo, kwa sababu huyu ndio umeashiria na ndiye yupo na ndiye uliyemtaja.
alikuwa hayupo.
Lakini ikiwa hayupo, ikiwa wote mathalan hawapo, hapa ndipo itabidi we utumie ile kuashiria au kusema sa wasfu wake, jina, wasfu, kila kitu, ili sisi tulokuwepo tupate kujua kwamba aliyeachwa hapa ni mtu fulani. Na hiyo inatokea sana kwa wale waume ambao wanawake wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo mtu lazima awe makini sana.
Inshallah.
Naam,
Na Shabibu, bila shaka muda umetuacha mkono kidogo, labda kama kuna cha kumalizia hapo kabla hatujafunga ili tuweze kumalizia kipindi chetu
ndio. Haya, kwa kumalizia, kama tulivyosema kwamba huyu mwanamke anayeachwa akuwepo katika ndoa hakikatan na hukma, tunapata kuona kwamba wapo baadhi ya wanawake wapo katika ndoa ya hukma, yani wameshaachwa, lakini kwa wanavyohisi wao katika nafsi zao wanaona kwamba mimi mume wangu akishaniacha talaka moja, mimi sio mume wangu tena.
tena.
Sasa inafika hatua mume ndio pale anataka kumrudia mkewe, mwanamke yule anambia mie huwezi ukanirudia, mimi ushaniacha, mimi sitaki. Hapa haiwezekani ukasema hutaki, kwa sababu wewe upo katika eda ya talaka rejea. Ndio maana hata huyu mume akitaka kukupa talaka nyingine inasihi, inakaa. Kwa hiyo kama talaka yake inasihi, basi utambue yule mumeo, na vile vile kwamba akitaka kukurejesha katika mamlaka yake ana uwezo wa kukurejesha bila we kukubali. Kwa hiyo usije ukaona kwamba kukubali ni jambo lazima. Lakini vile vile tunaona katika jamii sana, wengi baadhi ya wazee wanapopewa talaka watoto wao, baadaye mume yule au huyu mke anakuja kufariki, mume ana haki ya kurithi, lakini wale wazee wanawazuia, wanasema vipi, hapa hurithi kwa sababu ushampa talaka, wakati tunajua kwamba yule bado amepewa talaka, lakini yupo katika ndoa hukman. Kwa hiyo lazima watu wajue, ili tuongoze dini yetu katika njia iliyonyooka.
Shukran, jazakumullahu khair.
Asante sana, shukran, Allah tujalie khair.
Mtazamaji wa Riyadh TV, huyo ni Alhabib Ustaz Habibu akitupa yale ambayo Allah amemjalia kuhusiana na masuala mazima ya talaka, na tumezungumzia mambo mengi kutoka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha leo hichi. Kuna vitu vingi ambavyo tumezungumzia na bado tuko mwanzoni, maanake kama ni kitabu basi ndio mwanzo, tupo katika sura ya kwanza, tunataka kuingia kwenye sura ya pili, ya tatu na kuendelea. Usitoke kufuatilia Riyadh TV Online ZNZ pia kupitia YouTube, lakini vile vile kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Twitter, TikTok na mengineyo. Lakini pia nikukumbushe, unayo fursa ya kuweza kutangaza nasi kupitia namba za simu zinazopita hapo chini kwa ajili ya kudhamini ama kuleta matangazo yako kwa ajili ya kufanya kipindi hiki na vipindi vingine vinavyoendelea hapa katika Riyadh TV Zanzibar. Mwisho nikwambia wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.